Hope.
Yeah. Amenyoka.
Nimependa.
Mishi ruksa.
Asa umeikubali hiyo pipi, umemkubali Bwana.
Wakati anaendelea kumung'unya pipi, mpe maneno yake sasa.
Aka
Basi naomba
Jamila kanogewa jamani pipi.
nimpe neno lingine.
anavyoinyonya uzimi.
Aha.
Japokuwa akachagua nyekundu, lakini rangi yake ni brown. Kwa hiyo naomba nimpe na hiyo brown.
Okay.
Jamani.
Samahani kidogo haitoki, natoka sasa hivi.
Hatakushikia. Brown ni nini brown?
Imegoma.
Brown nini? Barakoa?
Utaachana hiyo suruali mpaka ipatikane.
Mwisho wake idondoke.
Hiyo ishike weke mfukoni.
Magoti, mimi napenda goti lake.
Okay. Asante. Sasa mwambie.
Kampita hadi Harmonize ana propose pipi. Noma. Ana propose.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Iwe umenikubalia, iwe umenikatalia, naomba hizo pipi ziende kuwa ukumbusho. Najua kibongo bongo, naongea by experience, kibongo bongo. Hakuna mwanaume labda ageze isho atayekuja kupanda akampa mtu zawadi hiyo. Kwa hiyo hiyo iwe ukumbusho wako kwamba mimi nakupenda. Na pia tofauti na hapo, anaitwa Jamila. Mimi nataka nimbadilishe jina. Nataka jina lake kuanzia leo liwe nakupenda. Maanake mimi nikiwa nakuita wewe nikuita nakupenda.
Bila kusahau pipi ni za ukumbusho Jamila, usizile.
Mpigeni makofi JJK. Yes, bwana tumerudi na nipo na Swaiba hapa Gigy Money, Gigi Mapesa. Wakati tumeenda break kuna story mbili tatu hapa ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye stage. Tutakuja kuzungumza hizo baadaye, lakini hii ni baada ya Mr. Right Quiz kuwachangamsha kidogo na kuona upeo wao wa kufikiria warembo uko vipi, si ndio? Gigi, ungependa kusikia sauti ya nani?
Kuna mdada ana mashallah hapa anaitwa Salma.
Salma.
Tungesikia na sauti yake kidogo jamani.
Salma mashallah. Salma we.
We anaoka nyumba zaidi.
Salma, Salma mtoke kidogo nikuone. Hebu sogea.
We bonge la zaria, afede je wana mwaga bonge la galio.
Sogea. Salma.
Natetema mwili likitikisika na simaliziki katishaga nini?
Salma mwahi kurudi bwana Salma.
Mimi kwa namuimbia ili watu wa nani?
Salma mwahi kurudi.
Yaani wewe tamba Salma, we tamba.
Salma. Fanya mpaka pale kwenye nyota.
Uone tu tumekaa kwa ajili yenu tu mutambe tamba.
Anaitwa Salma.
Zawadi ya kudumu ni kubarikiwa.
Wo wo wo.
Aha. Twende, twende.
Ehe. Sura hata mbuzi anayo ila sasa.
Hata nani naye nalo lakini wote ni
Salma umeweza.
Twende.
ehe, amepewa na neno lakini mwenzetu wana.
Mama. We. Wo wo wo.
Jamani muangalieni mwenzetu wana.
Si wenzenu kama Wahindi ila wenzetu wana.
Wo wo wo.
Oh. Wo, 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 wo. Huyo ndio Salma bwana. Na haya, Salma, tunataka tusikie sauti yako na daktari ishi na Salma sasa.
Kwa kweli.
Kwa kweli.
Salma,
Abe dada.
mambo.
Poa dada, heshima yako, shikamoo.
Salma mkaa kwa kutulia. Sio watoto wa bichi,
Kasemaje?
Shikamoo.
shika yako, hatutaki. Hiyo nimeikataa.
Alafu Salma wewe unamwamkia wakati.
Hiyo shikamoo haijafika, tumerudisha, asante. Tupe mambo.
Alafu Salma una ndevu wewe.
Alafu yeye hata ni mkubwa ukimwangalia anamwamkia Lulu.
Ana ndevu hapa anamwamkia. Hii si ndevu hizi Salma.
Lulu juzi birthday yake ndio kwanza, she's just 18, 22.
Eh?
Bwana Salma usifanye usimkie tena utanikwaza.
Salma mpaka ndevu anamwamkia Luludiva yeye.
Shikamoo mpaka tuwe tunaomba hela.
Ila Luludiva naye sio mtoto jamani.
Hata kama ana uzee huu bwana, kuna watu wazee bwana, mwache Lulu.
Haki ya Mungu da.
Mtoto mbichi.
Asante sana Salma.
Eti shikamoo, asante.
Kuanzia namba 1 mpaka namba 10, namba yako ipi ya bahati mpendwa?
Namba 5.
Namba 5.
Yes.
Are you ready?
Yes.
Unaona ni bora uolewe na mtu anayekupenda au unayempenda wewe? Unaona ni bora uolewe na mtu ambaye anakupenda, yeye anakupenda sana, au wewe unayempenda sana? Na kwa nini?
Ni bora niolewe na mtu anayenipenda mimi.
Unanipenda mi, unanitaka pia.
Aha.
Aha.
Unaniamini na nime
Aha. Labda kwa nini sio ambaye unampenda wewe? Una wasiwasi gani wewe ukimpenda na akakuoa?
Nikimpenda mimi ataninyanyasa sana, kwa sababu nimeshapenda na nikanyanyaswa.
Kwa wewe utamnyanyasa.
Ila akinipenda
Wewe unaamini utamnyanyasa?
yeye atanifanya mimi nimpende yeye na atanivumilia na imani. Na mimi nitatokea nitampenda, tutaenda kuishi.
Unamwamini na umemridhia?
Aha. Ah.
Kiukweli mimi swali lako daktari naliingilia.
Lakini no, ile swali kwa alichokisema yeye it's ina
Hilo swali ulivyomuuliza kwa yeye ni umemtricky, na naomba nimweke tu sawa. Hakuna raha ya kupenda au kupendwa. Raha ni kupendana.
yes.
Thank you Salma.
Lakini kama nimemuelewa Salma kwamba jamaa kama akimpenda
Yeah.
Anaweza akajifunza.
sawa, yes, atajifunza kumpenda kwa sababu atampenda na yeye atampenda huko baadaye mbele ya safari.
Yes, ata adapt.
Yeah, atakop na mazingira kuliko akipenda yeye anaona
Oh yeah.
Wakigombana. Kwanza ulikuwa unanisumbua.
atanyanyasika.
Wewe nimekuonea huruma. Salma bwana, la kupendana bwana.
Okay, sawa. Sasa nikirudi kuna ile mada ile, Gigi, tulikuwa off air, lakini uliongea kitu hapa ukiwaambia mabinti mnapenda wasanii, wasanii wanaumiza, wasanii wanaumiza.
Wewe.
Shida nini ya wasanii?
Wasanii wenzangu watanisamee kiukweli, wasanii wa kiume sasa. Maana hapo ukisema wasanii, mimi na Lulu hapa tuna show hii weekend nzima inayokuja.
Yeah. Yeah.
Tusije tukaonekana sisi wasanii. Wasanii wa kiume pia so wanaumiza. Hawa dada nao kuna muda kwenye show unaona mtu kabisa unasikia oh my God, na pesa kibuzuki. Oh, yani atulii msanii anaona sasa kwenye kumuonea huruma ile hisia anambariki mtu tu anamweka. Sasa hawa hawaendi kama kubarikiwa, hawaendi kwenye upako, wenyewe wanaenda kwamba ni mpenzi wangu, tumelala mpaka asubuhi, akaniambia ananipenda, akaniambia very sweet inside you. Basi hapo tukitokaga wanawake tulivyo wajinga, ni mmewe, ila msanii amekubariki. Ule ulikuwa ni upako.
Ah, limpo pako.
Sasa wewe unauchukua ule upako unataka uishi nao kama mume.
Okay.
Sasa kwa back to the point pale, unajua namuelewa sana nani Vestina kwa sababu yeye alimpenda Meja, let's say, kwa sababu kama ni kweli walikuwa wapenzi, mimi siogopi kuongea na mwanasheria yangu kazi hizo anaziweza.
Vestina.
Unaelewa? Kwa hiyo huyo alimpenda ndugu msanii, ndugu msanii pia usikute alikuwa anampenda sana, ila kuna kioo kingine cha jamii kimeingilia penzi lao pale. We, unakijua kile kioo kilichoingilia penzi?
Kioo cha jamii kikafanya jambo.
Jini mkatakamba.
Ni keupe kile kioo nako.
Kwa kweli.
Keupe mashallah.
Sisi unajua mapenzi hata kama dada akajichubua, unajua. Unajua sio poa, akaona kama mwamba kaona rangi, unajua eh.
Amna, lakini anasema according to her. According jamani. Kwa yeye Vestina.
Si hatuna baya, tunaongea tu story tulizosikia.
Yes, ni kutokana kwake. Amesema kwamba hivi, lakini Meja alikuwa anamwambia kwamba mimi tu ni kwa sababu ya kiki tu kwa ajili ya kusogea nini nini vitu kama hivyo.
Lakini mapenzi yapo kwake.
Lakini mapenzi yako kwako Vestina.
Si ndio Vestina?
Si ndio alikwambia hivyo eh?
Si ndio kwa?
Kwamba
Tunda kanikuta kwenye mahusiano yangu.
Tunda huyo Mama Lola.
Yeah. Baada ya kusikia mimi Meja anaanza kutoka na Tunda, nikaona bora niachane naye. Lakini akaja siku akanitafuta, nipo na marafiki yangu, analia kabisa.
Meja.
Yeah, anatumia message analia, anapiga simu, nisamee.
Analia kwenye message hapo sasa. Tuendelee.
Sasa leka emoji.
Emoji Lulu.
Emoji za kulia.
Ila Lulu utani.
I understand.
Ehe.
Lakini mimi hata ukinitumia message Lulu ukiona najua. Huwezi kumalizia neno la mwisho.
Ehe, endelea Vestina.
Kwa hiyo analia, marafiki zangu akaniambia maybe anakupenda kweli, anachosema yeye huko, wewe achana nacho, angalia upendo wake. Akaniambia kabisa mimi Tunda nimeachana naye, kwa hiyo mimi nikafanyaje, nikamsamehe.
Hapo ilikuwa tattoo ishachorwa au bado?
Ha?
We, ngoja.
Tattoo ilikuwa ishachorwa bado?
Tunda ameshachora tattoo.
Ana tatu.
Eh?
Unaona tattoo?
Ana tatu.
Sina tattoo.
Naongelea tattoo ya Tunda kashachora hapo ya Meja wakati unajipenda.
Ya Tunda alikuwa ameshachora tattoo.
Alafu Meja anakuambia ni kiki tu zile anampenda.
Oh, uko unapigwa changa.
Akaniambia kwamba yeye kwa sababu kuna vitu anaboost. Yaani anataka kuna vitu anataka.
Anambusti.
Sijai kujua Tunda ni booster. Naanza kuamini kweli hata unajua interview yake juzi pia alisema yeye na Whozu ulikuwa kazi. Basi anajua kuboost watu.
Tunaita bull.
Gara booster.
Tunamuita 76 the booster.
Kwa hiyo sasa ngoja niulize, what happened, message zako zilivuja zikaja kwenye mitandao ambazo ulikuwa una chat na Meja?
Mbona nimepitwa mna ni surprise.
Nakumbuka kuna siku nilienda kwenye birthday ya Chobi na Durvani kwenye apartment.
Mambo ya apartment.
Wakati tumekaa pale, Meja akawa ananipigia sana simu. Alafu mimi nilikuwa nimekunywa kidogo, nimelewa.
Ukafanyaje na yeye jua pombe, eh?
Yani mimi nilikuwa nimelewa.
Ukafanyaje? Ukaenda.
No, listen. Kwa wakati nimelewa pale, akawa ananipigia. Si unajua mtu kama mtu kakufanyia afu umelewa. Mimi nikilewa naongeaga yani ukweli. Nikaanza kusema, huyu naye ananipigia simu anatuchanganya mimi na Tunda hivyo hivyo. Watu hebu hebu wakachukua simu. Mimi nimelewa. Nikaja nikafuata simu. Meja nilivyoenda siku hiyo nimelala, ndo Tunda usiku akaja, mimi nikafungiwa chumba kingine.
Tunda alikuja asubuhi au usiku?
Ilikuwa usiku, nilienda saa 8 ya usiku. Kwa alipokuja Tunda mimi nikafungiwa chumba kingine.
Walimteka.
Nikakaa mpaka saa 6 sijui ya mchana nalia.
Walikupitishia chakula lakini.
Ajala.
Tunda hajajua kama wewe ulikuwepo ndani.
Hakula. Hata supu ya ukata hangover alikosa.
Sikucheki wewe, nacheka hawa wasanii ni wapumbavu sana. Unajua Meja hafanani na matukio.
Anyway, Gigy Money anasema atoka ampeleke hospitali kuweka jino. Meja amekuwa ana masumbufu mengi sana.
We, mimi ni kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kumuita Meja kwenye show maishani mwake. Namuongelea sana.
Unamjua vizuri.
Akaka nimemzaa.
Okay. Mtoto mdogo.
Ila tu naona kama wewe macho haya wewe una nguvu, mimi mlango huu tungegawana chaga.
Hello. Hello. Kuna Mr. Right wa mwisho ambaye anatakiwa wapande hapa. Wenzake wawili waliotangulia wamechezea za pa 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 pa. Wamefungiwa chumbani kule wakakaa bila kunywa chai wala chakula. Anayekuja wa mwisho anaondokaje? Hebu tuone anavyoingia tukimpigia makofi ya kutosha Mr. Right number 3.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Makofi, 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 makofi.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Yeah.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Yeah. Yeah.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Yeah. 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 Yeah.
Hello, Mr.
Yeah.
Right, kila kitu naona uko right.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
Yeah. Ile nywele yake inaitwaje?
Paka mapepe.
Mr. Right, unafahamu kama kichwani unapaka mapepe?
Nimejitahidi niki kakaangu.
Mr. Right, unafahamu style hiyo inaitwa paka mapepe?
Hapana, sifahamu.
Chukua hiyo basi.
Paka nini?
Amna, mimi namuita mafiga matatu.
Dokta, mwambie dokta inaitwaje?
Paka mapepe.
Na mimi naomba nipe jina jingine.
Paka mapepe.
Huyo paka wa kike, wa jike ama dume?
Sasa tajua mwenyewe.
Paka mapepe ni mapepe tu.
Eh?
Mapepe ni mapepe tu, hakika kiwe mapepe.
Okay.
Ila mimi nampa jina jingine.
Naona na wewe una masikio ya paka huko kichwani.
Hamna jina jingine hilo, paka kama hataki achukue hilo. Mwanangu wewe mafiga matatu. Matatu. 1 2 3.
Una mafiga matatu bro kichwani.
Yeah.
Ila umependeza, love style.
Mafunge matatu.
Mafiga si yako kwenye jiko kama ile jiko linavyopangwa.
Mafiga matatu.
Hujui jiko, yale yanayoshika sufuria ndo mafiga yale. Yarakaga matatu. So nikiona hivyo na remind jiko la mkaa.
Mafiga matatu.
Oh my God.
Tupige makofi Mr. Right number 3. Yeah. Bro, karibu, karibu simame kwenye nyota hapo. Yes. Wakati unaoangalia watazamaji inatosha sasa wageukie angalia warembo. Wapo 17 kama walivyokuja. Wewe kuna ambaye umemwelewa kwa haraka haraka mpaka sasa?
Safi, yani faster, yani nilivyoingia tu.
Sana. Huyo usiende kwa paka mapepe.
Ai.
Nenda kwenye mafiga matatu kamwambie. Nenda kwa mafiga matatu.
Mko au? Sio hapa mkaka watu.
Mwambie mafiga matatu.
Na ana muonekano wa kwamba ni mtoto wa kishua.
Kama msanii.
Amekaa kama kishua.
Wakishua amekaa
Yaani sio msanii kama
Amekaa kama wa
kishua.
yani kama wanesta fulani.
kishua.
Mtu fulani hivyo kishua afu mtukutu yeye, ni kama daddy don't do this man.
Yes.
Niambie, wewe una sura nzuri kwa karibu.
Mommy, I'm sorry mommy. You know, I'll just mess up mommy. You know, ndo huyu hapo.
Wow.
Ana sura nzuri kwa karibu, mimi kwa muona mbali.
Hata kwa mbali iko fresh bro.
Anacheka vizuri. No, mimi mbali sioni, unajua karibu siwezi kuvaa miwani kwenye show, mtanionaje?
Yeah.
And you're very handsome. Niambie golden girl wako mimi nikachanganya mambo. Ai, we.
Yeah. Tulia, tulia, tulia.
Shwari ilivyo ngumu, naomba tu Mungu hapa. Nenda kaka, nishakusikia mpenzi.
Tuombe Mungu. Usikae, kaa hapo, kaa hapo.
Akae na mimi?
Kaa hapo.
We, huyu nitamsania.
Wakati umekaa hapo bro, hizi ndio reactions za warembo. Nitaenda kuhesabu kama tunaimbisha kwaya.
Afu Janet wewe.
Okay. Bro, hizi ndo taa ambazo zimekufanyia na unaelewa kinachoendelea?
Unaelewa kinachoendelea kwanza?
Hapana.
Kwa taa kuzimwa maana yake wewe kuna mmoja umemuona, si ndio? Umemuelewa. Kwa hiyo kwa kumuelewa huyo mmoja ni kama umemwashia taa. Sawa eh? Sasa unaenda kuangalia katika hawa 17 ni nani na yeye anakuashia taa? Nani ambaye amekuelewa kwa kukuona tu? Sawa. Sasa imetokea wote wamezima taa.
Ni masikitiko.
Ni masikitiko. Golden Girl umekwisha mwambia, lakini
Karibu kwa umeweka karibu yangu.
alafu mimi kwa haraka haraka nikiangalia hapo, unajua namuona nani anaenda naye? Gigi.
Nampa moyo.
Asitoke kwanza.
Hamna na usiondoke, nakupa moyo.
Mimi nikimwangalia Sharon naona kama jamaa atakaa vizuri hivi. Kwanza hate, lakini pia muonekano. Sharon, pita kidogo hapo. Pita kidogo Sharon. Jamaa kuona vizuri, pita kidogo. Sasa usije ukaanguka na viatu kama mara ya kwanza. Maana mara ya kwanza alivyoingia Sharon viatu vili jikaze. Oho, au tabu iko vile vile. Ehe. Oho.
Bana tumbo ndani kidogo Sharon, unaelewa?
Shoga yangu. Kwema.
Sharon.
Uko sawa?
Sharon.
Okay.
Sharon.
Jamani.
Tembea, tembea, piga catwalk, piga catwalk vizuri. Tembea
Yarabi kwani uko
Piga
vizuri.
hivyo?
catwalk kama mamisi.
Twende Sharon. Nenda huko.
Shoga yangu. Shoga yangu mimi nimependa.
Rudi kule Sharon.
Shoga yangu legeza mwili. Hujampenda huyo nkuweke kutongoza uwezi.
Sharon, ingia kwenye podium. Ingia kwenye podium. Sharon, pitia hapa. Sharon, pitia hapa. Pitia hapa, urudi kwenye podium. Pitia hapa, rudi. Tembea haraka haraka, eh? Oyo, katoboa.
Mimi nimependa.
Mr. Right njoo kae hapa. Tumpige makofi Sharon na Mr.
Rudi pale.
Right number 3, simama pale. Nenda kasimame pale bro. Safi sana. Oh yeah, safi.
Jamani. She's very good.
Haya, Sharon katoboa. Tofauti alivyoingia mara ya kwanza alipiga kidogo mweleka pale. Lakini japo alikuwa na nyata.
No, ndo wanapotembea ya.
Ndo anapotembea. Eti ndo mwendo wako?
Kama kinyonga.
Sharon. Ndo mwendo wako?
Hamna, nilichoka sana.
Eh?
Nilisimama sana nimechoka.
Ah, umechoka.
Vua.
Pole. Baadaye nataka uvue viatu afu nione mwendo wako ukiwa umevua viatu.
Oh. Vua tu tumieni kama kweli kwa tembea hilo unasema umechoka.
Vua viatu, vua viatu.
Vua shoga yangu.
Vua viatu afu nikuone utembee bila viatu.
Rafiki yangu vua.
Sasa utamwekea biti wakati anatembea.
Unajua mimi nina ustaarabu. Singamsaidie, mimi naelewa anachopitia.
Anapitia mambo mengi. Vua viatu mama.
Anapitia modeling agents, Miss Tanzania catwalk and stress of the show.
Anatembea kama anaruka madimbwi.
Kama kuna mwiba ndani ya kiatu. Ila nimependa. Lulu, kama utembee kama yule unaweza. Unaweza.
Haya, vua viatu. Vua viatu Sharon, na nataka nikuone utembee bila viatu sasa.
Mimi sina kifua. Kama viatu virefu viwezi jamani, tusivae.
Haya, rudi.
Nyinyi.
Haya, njoo huku sasa. Wewe, kwa kujiachia sasa hapo.
Tembea sasa huyo hapo. Mwamba huyo hapo. Dan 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 cheki.
Mwamba huyo hapo. Ah, twende kazi. Ah, Sharon, yeah.
Ona. Shika kiuno we.
Wewe.
Wewe.
Walete.
Walete, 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 walete.
Mtoto, mtoto, mtoto Jojo.
Safi. Safi.
Aya.
Huyo. Aya, rudi hapa kwenye podium yako. Eh bwana, wakati mwingine unaweza ukakosa baby akidhani labda una matatizo ya miguu, kumbe ni viatu ambavyo umevaa. Sharon ana mwendo mzuri tu bila viatu, bila high heels.
Shout out kwa waleta high heels.
Kwa hiyo nafikiri anatakiwa pia aanze kufanya uchaguzi wa viatu ambavyo anavaa, si ndio? Yes. Profile ya bro inakwenda hewani sasa hivi ili mabinti waweze kumfahamu. Haiwezekani wakamzimia tutaki rahisi rahisi. Daktari alisema huyu jamaa anaonekana ni kijana wa kishua. Ha? Ni kweli? Hem, twende kwenye profile yake hapo tarudi.
Naitwa Junior Julius Kibaja.
Naomba nikuite JJK, sawa eh?
Sawa.
JJK, una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 24.
Na miaka 24. Unashughulika na nini bro?
Mimi professionally nilikuwa basketballer.
Ulikuwa basketballer?
Basketballer. Yeah, lakini sio bongo, nje.
Nje ya nchi?
Yeah. Kwa hiyo I just came back, alafu nikafungua car wash.
NBA.
Ah, umefungua car wash.
Car wash ambayo itakuwa inaingiza hizi 100, 200 ambazo
So you just came back from From Canada.
Canada. Toronto.
Ah, Toronto, Canada.
Yeah.
Toronto.
Okay. Umecheza mpaka level gani basketball?
Actually nilikuwa team C, Toronto Raptors. Yani sikufika kwamba the highest team kwamba labda niko NBA, no.
Okay.
It's team C, lakini kuna payment mnapata, kwa hiyo si haba. Na payments za kule ukileta huku actually you can do something.
Okay.
Yeah, kwa hiyo huku nilivyorudi actually I had to put a car wash ambayo itanisaidia mimi kwa hivi vimia 200 ambavyo nikiwa na shida navyo.
Bana.
Actually
Ulienda Toronto kucheza basket ama ulikuwa unasoma kule?
nilienda kusoma.
Ulienda kusoma University of Toronto.
Yeah, University of Toronto. Yeah, nilienda 2018.
Okay.
2019 ikatokea corona. Kwa hiyo the corona and shit kama 2020 mwezi wa tatu I came back. So I had to stay here kwa sababu kule corona and stuff, I had to do it online mpaka namaliza.
Okay.
2018 umeenda mwezi wa ngapi?
Okay.
Yeah.
Mbona kama umekaa miezi 6 tu?
Kwenye basketball unacheza nafasi gani bro?
Mimi actually kule siwezi kucheza big man kwa sababu kuna watu warefu, huge people.
Yeah.
Kwa mimi nilikuwa mdogo. Kwa nilikuwa nacheza tu kama Stephen Curry, playmaker.
Ah, playmaker. Playmaker.
Yeah.
Okay. Tumpige makofi JJK. Man, he just came back from Toronto, Canada, and came back from Toronto, Canada, and right here to the car wash.
Stephen Curry.
He said he put me on the tattoo.
Like Stephen Curry.
Toronto.
Toronto Curry.
Unamfahamu Drake?
Namjua.
Unajua anatokea wapi?
Anatokea Canada.
Wewe uniwe anaongea kama Drake huyo.
Anatokea Canada. Okay. Unaweza ukanichania kidogo mstari mmoja Drake?
Drake.
Eh.
Nyimbo gani labda?
Yoyote.
Nyimbo yote. Nyimbo yote.
Ile you used to call me on my cell phone. Ile tunaijua.
Try me 100 times. Wanted me to lie, wanted me to cry, wanted me to die. I'm staying alive, I'm staying alive, I'm staying alive, I'm staying alive for real. Try me 100 times.
Noma.
Wanted me to lie, wanted me to cry, wanted me to die. I'm staying alive, I'm staying alive, I'm staying alive, I'm staying alive for real. Ooh, for real, for real.
Continue, we are dancing.
Continue. Continue.
Try me 100 times. Wanted me to lie, wanted me to cry, wanted me to die.
Tukidondoka ni makosa yako.
Kiki, do you love me?
Gigi, I don't love you.
Are you?
Mpigeni makofi, mpigeni makofi. Yes, the guy from Toronto akitupa pia mambo fulani jirani yake Drake pale fresh. It's so good man. Warembo mnataka nini tena?
Wow.
Mnataka nini?
Christina Kipawa.
Mungu awape nini? Eh?
The man from Toronto na kuna movie kabisa. Anachungulia.
Oh, maskini. JJK. JJK.
Amechungulia?
Hey.
Humu ndani ma legend ndio tunapajua.
Nyinyi jamani tu na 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 na
Eh.
Yeah.
na na nani
Amenipigia moja, Gigi, do you love me?
You love me.
No.
I don't love you, bro.
Why? Hajaja kwa ajili yangu. Atanipendaje ghafla?
JJ.
Unanitisha.
JJK Junior bado hali ni ngumu, japo na profile yake kujitosheleza.
Julius
Yeah, na hauna mpango wa kuendelea na basketball hapa Tanzania?
Nacheza, lakini Tanzania sio kama Canada. Tanzania ni sehemu ambayo junk food ni bei rahisi kushinda hizi chakula ndogo. Alafu gym pia it's high prices tofauti na kule. Kwa hiyo huku junk food, pizzas, hizi burgers ni bei kubwa, lakini pia ni bei che. Kwa hiyo
Kwani kucheza basket unatakiwa lazima ule junk food?
yani nikishafika huku sasa
anazidi kuwatisha warembo wangu.
Eh.
tofauti na kule kule, kwa sababu it's high prices, ni ngumu hata kununua kula. Kwa hiyo huku kwa sababu it's low prices, ukila manake unakuwa mnene, alafu unashindwa kuendelea kucheza, appetite inaisha.
Kwa hiyo unataka kusingizia baga na pizza?
Kwa hiyo ndio kuniambia junk food ndio zinakufanya unanenepa hivi?
Umenenepa hivyo?
Yeah, junk food.
Mazoezi ufanye.
No, pia court sides za huku, court zile ni ngumu kupata pia, yani mpaka uende Don Bosco
Eh. Ah, court.
Mbona msusi umepata?
uende,
Hajaenda posta pale. Mbona kipo kiwanja cha mimi naendaga bwana. Si kipo kile, yani vya kudanki danki vile.
Viwanja vipo. Hata mimi nyumbani kwangu ninayo half court.
Akacheze kwa Galabi.
basi inabidi unialike siku nikuonyeshe.
Hey, I have an half court pale.
Ovyo.
Njoo ucheze. Na watoto wangu mimi, my firstborn
Itabidi ni
Upungue sasa.
ni a very good basketball player.
one on one, inabidi labda nicheze.
101. 101 na mimi nakutoa, bro.
Hutoweza.
Are you sure?
I'm very strong. I have pace.
You're very strong.
Naruka.
Kweli?
Well, yeah.
Unaishi? Ah, njoo chukue mpira hapa. Njoo chukue mpira. Njoo chukue mpira. Hey! Okay.
Asante.
Okay.
Nachokipendea show Mr. Right haina mbambamba.
Okay.
Kila kitu kinapatikana on time.
Now let's do this.
Sasa mshinde Galabi, shabiki yake niko hapa.
Let's do this. Chukua mic.
Tonzoke.
Chukua mic.
Alala ta. Sema hapa dundi, namuelewa Galabi hapa padundi.
Eh?
Namuelewa hapa dundi sana, ndio maana Galabi.
Hapa dundi sana. Hapa dundi.
Wewe umedundisha kama unataka kucheza nani Makida.
Eh?
Tofauti ta. Ah, wewe Galabi noma. Ah. Ah, hamna kitu hapo. Eti jamani, Canada Chalinze.
Mwanangu wa mchongo huyo. Hebu mpe tumuone.
Una Canada basket gani hata? Au anamuogopa?
Mpe mpira.
Unajua Galabi star, usikute unamuogopa. Mpige chenga wewe tuone. Hey. Ah, Toronto boy.
Oh, yuko vizuri, yuko vizuri.
Man of the Toronto.
Thank you. Inatosha, bro.
Naona kama mmekuja kucheza hapa. Aendelee.
Oi. Safi, car wash yako umeajiri watu wangapi?
Haipo, inakuja, mbona hujamuelewa? Mimi nasikiza kwa makini.
Haipo?
Ipo, ipo, ipo.
Ipo.
Iko wapi nje kuosha gari langu leo?
Iko Boko.
Ha, lichafuke tu.
Umeajiri watu wangapi pale?
Kuna watu kama sita.
Watu kama sita. Okay, kwa hiyo utakuniambia ukipata mrembo mmoja hapa anakwenda.
Actually na supervisor wa saba.
Yeah, supervisor ni wa saba. Kwa hiyo wako saba.
Lakini supervisor nitamtoa nikipata mrembo. Mrembo ndo atakuwa supervisor.
Piga makofi mengi. Hello.
Mister.
Hello.
Don't you want to be a supervisor?
Semeni yes.
Mimi nimependa sababu sijasikia jibu lolote.
Nini?
Sharon, no.
Waone kwa.
Sharon kweli Mark ukiingia pale car wash.
Supervisor. Nini?
Wala tuka Sharon tu.
Samahani, naruhusiwa kuongea?
Unaruhusiwa. Ukiingia car wash pale unakanyaga.
Jamani, kusema ule ukweli, mimi haya sio mambo yangu.
Nimejua mimi peke yangu tu. Sijali.
Sema tu imenibidi anivae.
Unatuona kila siku unaona mbona wenzangu?
Pole.
Namuona Gigy Money tu kila siku, nikasema bila mimi nifanyeje nivae.
Nataka ujaribu. Ruksa kujaribu sio mbaya.
Kigimbi changu chupa ya gongo shoga yangu. Ni kazi.
Wewe unavaa buti la jeje basi. Next time. Okay. So, doctor.
Yes.
Unahisi anatoboa JJK?
JJK, a man from Toronto. Oh. Anaweza katoboa jamani. Yes, si hatujasikiza profile ya pili.
Hizo profile ya pili ambayo itakwenda kutusafirisha kwenye hatua ya mahusiano inakuwaje? The basketball player, the playmaker himself, yuko single na ametoka Canada, watoto dogo wa Bongo vipi? Amsomi, anaferi wapi bro? Karibu utupe profile yako ya pili hii ya mahusiano.
Kule wanawake ni wengi, wanawake ni wazuri. Though kuna watu wanasema kwamba nikienda kule sitoweza kuchukua mzungu, sitoweza kuchukua mtu mweusi kwa sababu nimewaacha Bongo, lakini wapo watu weusi wazuri. And I was dating a black America. Kwa hiyo shida ilikuja kwamba she was a drug addict.
Drug addict.
Yeah.
Okay.
Alikuwa anatumia codeine, alikuwa anatumia weed, marijuana, alikuwa anatumia all those stuffs. Kwa hiyo it made her, alienda kama dope fulani, alikuwa kama, yeah, ame lose control.
Okay.
Pole.
Anaitwa nani ex wako?
Anaitwa Ashley.
Pole sana.
Wanasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Ulikuwa naye yeye akiwa anatumia madawa kulevya na wewe ulikuwa hapo around. Unataka kuniambia hujawahi kutest? Have you never tested before?
Hapana, sijawahi kutumia mihadarati kabisa.
Kabisa. Ulichukua hatua gani baada ya kumuona anaanza kutumia madawa kulevya? And
Actually hakuniambia at first. Yani yeye alikuwa anatumia, yani nimemkuta tayari anatumia. Kwa hiyo she was like faking.
Yeah.
Kama hapa Bongo ukikutana na mwanamke ambaye labda maisha yake magumu, alafu akaja akajifanya slay queen makucha, yeah.
Yeah. I'm a slay queen.
You never know. Huwezi ukamjua.
Anachamba huyo.
Kuna watu kama wanachambwa hivi eh? Eh?
Mwenzangu, anapiga fact kagigimani.
Wanajifanya hapo.
Makucha.
Si tunaongea ukweli.
Eh.
Najiangalia na kucha zangu.
Kumbe kimkuta amelala hivi
Namwangalia na ndugu yangu.
Wanapangana saba.
kwenye kikorido. Cha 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 cha.
Kama boarding.
All right. Sawa. Kwa hiyo mahusiano yako ya mwisho ni Ashley.
Ashley.
Ulipokuja Bongo hapa haujapata mahusiano na Mtanzania?
Bongo sijapata mahusiano kwa sababu nilipata ushauri mmoja kutoka kwa rafiki yangu ambaye anaitwa Ismail kwamba wanawake wa kibongo, they need potential.
Yeah.
They need something from you. Kama akikupenda sana sana kuna potential, either you have money au you have something ambacho kitamfanya yeye awe beneficial.
Suma kakudanganya Mnazareti.
Tofauti na hapo inakuwa ngumu. Kwa hiyo actually nilivyokuja I was very keen ile, si unajua mionekano ya mtu anaweza akakuona tajiri akakufuata. Kwa hiyo you need to put
Tajiri.
Yeah.
yourself style ambayo utampata mtu real.
Full up.
Kwa hiyo nikaona the realest place ni kuja hapa kwa sababu I saw it on Instagram. Kwa hiyo nikasema this is maybe the perfect place kuja kutafuta mtu.
Okay. Sawa.
Because I trust you, I trust her, I trust all of you.
Thank you. Thank you for trusting us and we trust you too, na mimi naamini hii ikiwa ni karata yako ya mwisho kwenye stage hii ya Mr.
Thank you. Wow.
Right, unaweza kuondoka na mtu amekuelewa urembo. Ndio maana Janet ameonyesha mkono na swali lake linaenda kama ifuatavyo.
Ni mzaliwa wa wapi? That's the first question.
The second one, piga yote.
It has to come after he answers that.
Okay. Haya. Maana sisi tunataka Toronto. The first question and wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi mzaliwa wapi? Actually nimezaliwa hapa Tanzania, Aga Khan. Lakini mimi babangu ni Mbondei.
Kabila gani wewe? Bondei.
Yeah,
Aha. Mama?
from Tanga. Mama yangu sija,
Paka mapepe ndugu yako.
Ndugu yangu upande wa mama.
yani nimeambiwa na yeye mwenyewe kwamba alikuwa na chimbuko la America.
Where is she?
She's home, Tegeta.
She's no more.
She's home, Tegeta, nyumbani.
Na ni mamako?
Mama.
Yuko nyumbani.
Sasa kwa nini uliambiwa na mzee?
She's home.
Kwa nini asikwambia?
No, kaniambia yeye, niliambiwa na mama mwenyewe.
She's home or she's at home hapo kwanza.
She's at home. Okay.
Yuko nyumbani.
Sawa, kaenda Marekani la hapo kanidanganya. She's home.
Janet,
And the second question is,
second question.
umesema ni mzaliwa hapa hapa, right? Una miaka mingapi hapa?
24. Hapa Bongo.
Alisema yani yeah.
Toka umerudi kutoka Toronto.
Actually it's only vacations. Nimerudi hapa 2020 mwezi kama watatu. Kwa hiyo it's like 2 years niko hapa. Lakini kule nilienda kusoma tu miaka kama miwili mitatu.
Story yake hamjaisikia.
Huku nimekaa the whole entire life.
Kaenda 2018 corona imeanza, karudi kwa enjoy.
Maisha yake yalikuwa ni hapa, kule alienda kusoma tu ndo akaingia kwenye basketball.
Probably ndo maana hajui black beauties like us.
Ndio maana ajui?
Yani from what he said, amesema alipewa ushauri na mtu. No, the point.
Suma huyo.
Ismail.
Ismail.
Yeah, amepewa ushauri na Ismail kwamba wadada wa Tanzania, I don't know, stuff nyingi.
No, lakini sasa ukiongelea miaka mingapi aloka
So nikawa nataka kujua yeye amezaliwa wapi kwamba asijue hayo mambo.
Sasa alivyoenda alikuwa bado mdogo kuingia kwenye mahusiano. Mimi naweza nikamtetea. Alikuwa bado mdogo enzi hizo kuingia kwenye mahusiano, amekwenda Toronto akakutana na sasa.
amerudi.
Kwa hiyo ndo amerudi. Sasa amerudi.
Labda kwa kasumba ilomkuta huko kaogopa pia kujiingia kichwa kichwa.
Sio na bado nani jamaa.
Ndio maana nikauliza na miaka mingapi Tanzania.
Ila pia kuna wale marafiki ambao kuna wanaume ambao hawawezi kutongoza mpaka mshikaji wake aseme. So mwamba nahisi ni ndo wale, yani kwamba
Yaani mwisho wa siku huyu Suma, amini huyu JJK kama alivyosema Doctor, wakishua huyu jamaa.
Ni wakishua.
yani ana chawa wake.
Huyu wakishua. Kwa hiyo kama hawezi kuwa baby, kuwa hata chawa basi.
Anamsema.
Au vipi?
Unamsupport kwenye misuko.
Jamani, kwa kweli mimi nimemuelewa.
Vestina, sasa Vestina, mambo ya Toronto na Singeli wapi na wapi ndugu yangu?
Jege.
Ni mbondei mwenzie.
Vestina akanyosha mkono.
Vestina akasema nini?
Anyosha mkono, sio nataka kumuuliza nini. Mwenzake anatoka Toronto.
Vestina umefanyia na interview, ongea wasichana wengine watanuka midomo. Vestina utatuua, unataka kumfanyia nini?
Huyu Meja Kunta na huyu wapi na wapi?
Utamkubali?
Anamuua huyo.
Namuuliza, nilikuwa nataka nimpe ushauri huyu kaka. Unajua kwa nini?
Hatutaki ushauri, hatutaki ushauri wako.
Vestina ushauri wako tunaujua,
Ushauri kamshauri Meja Kunta.
Kaa nao.
tunaujua.
Basi kwa
Kaa na ushauri wako.
Nyamaza bana.
Haya, swali, uliza swali.
swali.
Swali, usimshauri.
Unaona muonekano wako jinsi ulivyo, unaweza ukapata mwanamke ambaye ana akili timamu?
Wewe ule muonekano wa Meja Kunta, wewe ulikuwa ni timamu kweli? Kwa ule muonekano wa ule Meja na zile nywele zake.
Hapana.
Hivi
Dadiva, muonekano wake unachekesha, yani kama komedia.
Hapana, si kama kutengeneza.
kama
Hizo ni nywele anaweza kustyle vyovyote.
Kama comedian, yani mwanamke ambaye ana akili timamu.
Hapana, wewe ndio utakuwa una akili timamu, namtetea.
Hapana.
Jamani.
Yuko sawa. Let me tell you something.
Ilikuwa ni swali naweza kujibu.
Kwanza naomba tu samanini jamani, nimeingia kwenye kipengele chenu mtu akiwa anamfanyia.
mjibu.
Kwanza tu support violence, anaweza kuwa na mwanamke ambaye ana akili timamu. Actually ni type yangu kinoma noma. Uamini mna Insta, Nigeria yule, kumbuke kwa anafunga mibutu yake hiyo. Kwa mwanangu.
Sasa Gigi, naweza ka type yako wewe una akili timamu?
Mimi sina. Kwani lazima tuwe na akili timamu? Wewe sishe kupeleka pia akili timamu na wewe. Hizi tu zinanichanganya. Hizo timamu je?
Lakini wala swali, wewe unaweza kwa type yako kumbe ndo wale ambao
Yaani unahitaji watu kama mimi tuloshindikana au mashalavu.
Jamani, hiyo ni style na nywele.
Au basi unasikia watu wenyewe.
Kuchapa na titi wewe.
Jamani,
Ulikuwa
Watu kama sisi.
jamani.
unajibu kwa Vestina?
Yeah.
Yeah.
Nilikuwa nasema kwamba tukisema mionekano, maana yake muonekano wangu mimi is the best personality kule, kwa sababu kule kuna watu ambao wana nywele za ajabu, wana miili ya ajabu, wana tattoo the whole body, wana do drugs, wanafanya kila kitu.
Na wewe mwili wako wa ajabu pia.
Ambaye I don't have a tattoo ni kwa sababu tu ya nywele labda and all the stuffs. Kwa hiyo huyu sasa angekuwa labda ameenda Canada hata kufanya vacation, kila mwanaume kwake angekuwa hawezi kuwa naye kwa sababu yeye ana akili timamu.
Angekuwa ana akili vizuri.
Kwa hiyo wanawake wenye ambao hawana akili timamu wangepata kule wanaume.
And to add on kwa ambacho umekiongea, huyu Vestina yeye anataka watu wa aina gani?
That's my G.
Wenye matatu, wenye vipua, wenye marasta,
Wakina Meja Kunta.
Sasa wale wana akili timamu kweli ukiwaona wale.
yani wenye muonekano wa kisanii ndio watu wanawataka. Hey, kwa maana nashangaa kwa nini anajudge nywele zako wakati yeye mwenyewe since from the beginning anasema watu ambao anawapenda ndo wao ajabu ajabu, ngozi zimechanika chanika. Wewe una akili timamu wewe?
Huyu anapenda wasanii.
Kwa hiyo nikienda sasa hivi nikatengeneza rasta na kuchora tattoo, atawasha taa.
Anawasha taa. Hey, una akili timamu wewe?
Hapana bwana, hizo nywele zake sijapenda style.
Hiyo ni style tu ameweka, anaweza kabadilisha.
Hujapenda.
Ni style na ameweka kwa ajili yenu.
Sawa. Sawa. Hemu Sara upo karibu hapa muda mrefu. Umekaa kimya. Wewe unasemaje Sara?
Bora Sara, muulize Hilda. Yaani ana kitu kiko hapa.
Sara.
Yuko sawa kwenye kila kitu.
Ana tatizo.
Basi naomba awashe taa. Naomba awashe taa.
Subiri, anawasha taa safari hii. Unaomba awashe taa eh? Anaweza asiwashe taa peke yake Sara. Tatu.
Pale na wasubiri.
Eh? Bwana bro, pole sana. Pole sana.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Sara mwenyewe mimi naona fresh kila kitu. Alafu taa Hajawasha. Golden Girl Gigy Money. Golden Girl nani?
Kuna Jamila sijui.
Eh?
Si ndio?
Nani? Sasa unaniuliza mimi tena?
Ananiambia Jamila, sio Jamila.
Ushasahau? Una akili timamu wewe?
Jamila. Sina, nitatoa wapi? Timamu.
Golden Girl ndio huyo alomtaja? Ndio huyo?
Kamsahau?
Hapana, ndio huyo Jamila. Jamani mimi si akili timamu sina, ila sije kusahau vitu kama hivyo unavyopenda pambe.
Jamila.
Ni Jamila.
Ndio.
Alisema mwenyewe hapa Jamila.
Jamila njoo hapo. Pigeni makofi jamani Jamila. Jamila, mpaka umeonekana wewe ni kwamba yani bongo bahati mbaya Jamila. Ungekuja show iliyopita Jamila.
Emfanya kama unambeba kama mpira. Oh my God.
Yeah. Jamila bwana, podium inakuziba kule bwana, eh? Safi. Nice. Bro, unao nafasi ya kuzungumza na Jamila, lakini kwanza ningependa unijuze umependa nini kwa Jamila?
Kanyooka sana.
Ai.
Mujarabu. Wapemba wanasema mujarabu, yani mafuta.
Mujarab, mafuta,
Mujarab.
Nyooka.
wese.
Nyooka.
Jamila, mgeukie JJK, JJK mgeukie Jamila. Jamani, kazi ni Bwana JJK, nakupa dakika, no, nakupa sekunde 40.
Kwake.
Mconvince Jamila aondoke na wewe.
Kwanza naomba nikuulize swali. Unapenda rangi ya brown ama nyekundu?
Napenda rangi nyekundu.
Basi mimi nina zawadi kwake kabla sijamaliza kuongea.
Karibu, karibu. Anakabidhi zawadi.
Ai.
Ungemfungulia ukamlisha kabisa. Na kuongezea dakika, mfungulie mlishe. Mfungulie mlishe kabisa. Tisha bro.
Mapenzi ya Toronto hayo jamani.
Safi.
Mapenzi ya lollipop.
All the way from Toronto, ladies and gentlemen. This is Mr. JJK. Anafanya vitu vyake hapa mbele ya mtoto mzuri.
Akiwa na propose lollipop.
Yeah. Amenyoka.
Nimependa.
Mlishi ruksa.
Asa umeikubali hiyo pipi, umemkubali Bwana.
Wakati anaendelea kumung'unya pipi, mpe maneno yake sasa.
Aka
Basi naomba
Jamila kanogewa jamani pipi.
nimpe neno lingine.
anavyoinyonya uzimi.
Aha.
Japokuwa akachagua nyekundu, lakini rangi yake ni brown. Kwa hiyo naomba nimpe na hiyo brown.
Okay.
Jamani.
Samahani kidogo haitoki, natoka sasa hivi.
Haitakushikia, haitakushikia. Brown ni nini bro?
Imegoma.
Brown nini? Barakoa?
Tutaachana hiyo suruali mpaka ipatikane.
Mwisho wake idondoke.
Hiyo ishike weke mfukoni.
Magoti, mimi napenda goti lake.
Okay. Asante. Sasa mwambie.
Kampita hadi Harmonize ana propose pipi. Noma. Ana propose.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Iwe umenikubalia, iwe umenikatalia, naomba hizo pipi ziende kuwa ukumbusho. Najua kibongo bongo, naongea by experience, kibongo bongo. Hakuna mwanaume labda ageze isho atayekuja kupanda akampa mtu zawadi hiyo. Kwa hiyo hiyo iwe ukumbusho wako kwamba mimi nakupenda. Na pia tofauti na hapo, anaitwa Jamila. Mimi nataka nimbadilishe jina. Nataka jina lake kuanzia leo liwe nakupenda. Maanake mimi nikiwa nakuita wewe nikuita nakupenda.
Bila kusahau pipi ni za ukumbusho Jamila, usizile.
Mpigeni makofi JJK. Kazi imebaki kwa Jamila. Kazi. Kazi. Jamila, una roho mbaya kiasi gani ama una roho nzuri kiasi gani tutakwenda kuona.
Tutajua leo.
Tupe maneno Jamila.
Naomba akiongea naangalie kwenye macho.
Umwangalie machoni. Jamila jikaze, umwangalie machoni.
Jamani jikaze wewe.
She's brushing right now.
Kama atanikataa nikatalia akiwa ananiangalia machoni.
Kama unamkatalia, unamkatalia ukiwa unamwangalia machoni.
Wewe mwache usijimalize sana mwaya.
Haya, here we go Jamila. Kazi.
Nashukuru kwa kunipenda. Na
Ukishasikia shukuru kwa kunichagua tu.
Kwanza tu na
Tulia jamani, hajamaliza. Hawezi kuwa na roho mbaya kiasi hicho.
asante kwa kunipenda na pia asante kwa zawadi zako.
Kwe.
Na siwezi nikausemea moyo wako. Ni kweli umenipenda sawa, lakini mimi pia siwezi kuusemea moyo wangu. Moyo wangu utakapokubali ndipo
Huwezi kuusemea moyo wako tena.
Mimi naweza kusemea labda.
nitakapousemea, kwa sababu kwa sasa hivi sidhani kama naweza nikawa na wewe.
Kwa nini?
Samahani kama
Kwa nini?
Kwa sababu gani?
Mwangalie machoni ukiwa unamkataa kasema.
Kasema muangalie usoni.
kwa sababu hajakidhi vigezo vyangu.
Mwamba kasimama kama Mohamed Ali.
Na tunaomba pipi zetu, leta. Leta pipi hizo.
Haina shida. Sawa.
Leta pipi.
Thank you. Arudi kule na pipi zako hizo.
Ila usizile ni za ukumbusho hata kama umemkataa. Alisema umkubali usimkubali hizo pipi usile.
Asante sana, nawashukuru, nakushukuru brother MC Garab, nakushukuru dada Lulu Diva, nakushukuru dada Gigy Money kwa kunileta hapa na kwa kunipa chance ya kumwangalia mrembo wangu. Lakini naomba niseme kitu kimoja. Mimi sio mkataji tamaa. Hiyo ni kitu tunafundishwa hata kwenye mazoezi. So I'll keep hustling, lakini sio hustling kwa wanawake wengine, hata kwa huyo huyo Jamila, mpaka nisikie labda akapata mchumba ama kaolewa. Yeah.
Ah, yeah. Bro, I love you, bro. Bro, man from Toronto, bro.
Atapambana hata nje ya stage hii, show hii, pengine tunapoondoka hapa Jamila atakuwa anasubiriwa pale. Jamila, naomba rudi hapa. Kwa mara nyingine tena rudi hapa.
Umalize tu utata, kuwa na huruma bwana.
Rudi hapa.
Na majibu ya Jamila Lulu yalikuwa kama hivi.
Jamila, haujabadilisha mawazo?
Bado sijabadilisha mawazo. Ni kwamba iwapo atatokea ambaye nitaridhika naye nitamchagua.
Kwa hiyo anaposema ataendelea kukupambania hata nje hapa, asipoteze muda wake.
Ndio.
Asipoteze muda.
Ila mnaendana sana.
Bro, mpate hata kumbato basi la kumwaga.
Yeah. Oh, that's so sweet. Oh my God. Mwambie atampa namba.
Atampa namba wakimaliza show, baada ya show atampa namba. Kwa hiyo jamaa asiondoke. Ndio alichomwambia. Jamila ana mpango gani?
Sawa basi, pumzika pale msubirie Jamila.
Yote ni heri. Asante sana bro. Tulikuwa na wakati mzuri pamoja nawe. Endelea na harakati, lakini usikate tamaa, namba yako utaipata, si ndio?
Mwanaume ameumbwa kupambana.
Asante sana.
Mpige makofi mengi, mpige makofi mengi.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Bye bye. Watang'oa kucha.
Right. You'll be number one in my life. Nikatwa miguu, nikatwa